Anakuacha pale na watoto, anaenda anaweka mwanamke mahali ambapo tuseme ibidi wewe jiweke kwa hiyo kiatu saa hii, ujue hii dunia ni mbaya, ugonjwa imekuwa mingi, hakuna dawa, na mtu anafanya vituko kama hivyo, ajui mtoto anakula nini, anavaa nini, anasoma aje.
Mm. Mm.
Na ni si mara ya kwanza hiyo, imekuwa mara ya tatu kunifanyia vitu kama hivyo, na mimi navumilia na ninamsamehe kama mume wangu.
Okay, kwa hivyo ni mtu wa wanawake wengi.
Sasa hiyo ndio kitu inamsumbuanga.
Okay, na ni mara kadhaa umempata na hawa wanawake wake.
Mi nampatanga live hadi ananifukuza, ananiambia nitoke niende, na mimi natoka naenda.
Mm. So, kwa hivyo si kwamba eti mlikuwa mnavurugana kwa sababu ya mapato ama pesa.
Hapana, pesa anafanyanga, anapata, ni mtu anafanya dhao kwenda juu kila siku.
Mm.
Lakini kwa upande wangu mi najifanyia kazi mzidi,
Mm.
mi nasaidia tu watoto, hata akileta ile kidogo mi naridhika naye, lakini hiyo ndio inaniumanga kwa wakati huu, ukijua vile maisha imeenda na vile hii dunia imechenji imekuwa.
Mm.
Saa hii dunia ni kujipanga Gidi,
Kweli.
na kama uko na mke utulie na yeye, hata kama unafanya mambo yako, kuwa na mpango wa kando.
Mm. Mm.
Hiyo kwa wanaume ni kawaida, tunaelewa, lakini usinionyeshe madharau na usitoke kuama kwenda kutafuta nyumba ingine ambapo umeniacha mimi nijilipie nyumba, alafu unaenda kulipia mwanamke mwingine ambaye amuendi pahali na ana ndani yako.
Mm. Mm. Yaani anaenda mpaka analipia mwanamke mwingine nyumba kwingine.
Ndio hiyo sasa, na anakuacha hapo na watoto, na wewe hata nyumba ujilipie, ujue unang'ang'ana, watoto watakula aje, wataishi aje, na ni ndamu yake.
Mm. Hey.
Si kama unanielewa.
We, nakuelewa. Wacha niongee naye kidogo. Dennis.
Gidi.
Simu yako inapotea wapi jamani tena? Na ilikuwa inaongea vizuri. Simu yako mbona imepotea tena? Hebu weka simu karibu na mdomo Dennis.
Gidi nimeweka kwa mdomo.
Dennis, wewe umetuambia vizuri hapa. Eti shida kuu ilikuwa ni mambo ya mapato, mambo ya vibarua, ulikuwa upati pesa ya kutosha, na ndio maana mke wako alikuwa anakugombanisha, baadaye akaondoka. Kumbe wewe shida yako ni mipango za kando.
Amekwambia hivyo?
Dennis,
Gidi.
umeleta hii patanisho ama umeleta mchezo?
Hapana Gidi, ni ngomba mnisaidie juu enyewe sikatai.
Umesikia?